Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Emmanuel Barasa. Karibu. Rais William Ruto amependekeza majina ya baadhi ya viongozi kushikilia nyadhifa za mawaziri. Rais amejumuisha viongozi wa upinzani ndani ya baraza la mawaziri huku akiwarejesha kazini mawaziri wa zamani akiwemo Kipchumba Murkomen, Alfred Mutua, Rebecca Miano na aliyekuwa Atoni Jenerali Justin Muturi kushikilia nyadhifa tofauti. Ruto amehutubia Taifa Leo mchana katika Ikulu ya Nairobi. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Awamu ya pili ya kutangazwa kwa majina ya mawaziri waliopendekezwa imefanyika leo katika Ikulu ya Nairobi. Rais William Ruto kwenye baraza lake amejumuisha viongozi kutoka kwenye chama cha ODM huku akiwarejesha mawaziri wengine waliofutwa kazi.
I commend the leadership of diverse organizations, both in public and private sectors, including political parties, for their encouraging response to my outreach to consult on forming a broad-based government.
Mwenyekiti wa chama cha ODM na mwandani wa kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga, Bwana John Mbadi ameteuliwa kusimamia Wizara ya Fedha. Awali wizara hii ilikuwa ikishikiliwa na Njuguna Ndung'u. Naibu kiongozi wa chama hicho na aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameelekezwa katika Wizara ya Madini, wizara iliyokuwa ikishikiliwa na Salim Mvurya, huku aliyekuwa gavana wa Kakamega na pia naibu mwenyekiti wa ODM Wycliffe Oparanya akiwekwa kusimamia Wizara ya Biashara Ndogondogo. James Opiyo Wandayi, mbunge wa Ugunja ambaye pia ni kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa, ameteuliwa kusimamia Wizara ya Kawi ambayo ilikuwa chini ya Davis Chirchir aliyeteuliwa kusimamia Wizara ya Uchukuzi.
The opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands.
Mawaziri waliorejeshwa kuhudumu tena ni Salim Mvurya ambaye amepewa Wizara ya Viwanda na Biashara. Awali alihudumu kama waziri wa madini. Rebecca Miano amependekezwa kuhudumu katika Wizara ya Utalii. Awali alikuwa amependekezwa na rais kuhudumu kama mwanasheria mkuu, ila jina lake likakosa katika orodha iliyosomwa bungeni hapo jana. Kumekuwepo na madai kwamba Miano alimuomba Rais William Ruto kumtunuku majukumu mepesi kando na hayo ya mwanasheria mkuu. Aliyekuwa waziri wa uchukuzi Onesimus Kipchumba Murkomen amerejeshwa tena kuhudumu katika Wizara ya Michezo, wizara ambayo ilikuwa chini yake Ababu Namwamba. Alfred Mutua amependekezwa kuhudumu katika Wizara ya Leba. Awali alihudumu kama waziri wa utalii. Naye Stella Soi Lang'at ameteuliwa kuhudumu katika Wizara ya Jinsia na Utamaduni. Waziri hao walioteuliwa na rais wanasubiri kupigwa msasa na bunge la kitaifa ili kuidhinishwa kuanza kazi. Hatua hii inajiri baada ya vijana na baadhi ya viongozi nchini wakipinga kurejeshwa kwa mawaziri waliokuwa wakihudumu pamoja na kujumuisha viongozi wa upinzani ndani ya baraza hilo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.